Sana.
Kwa majina naitwa Nyemo Njemeti.
Unaitwa?
Nyemo Njemeti. Nimetokea Kiteto.
Umetokea Kiteto. Wilaya ya Kiteto. Karibu sana.
Kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Ukikadiria ni kama miaka mingapi vile?
Miezi mitatu hivi.
Ah, miezi mitatu. Wow.
Nilisumbuliwa na kifua nikapona. Tena kikanianza. Nimekaa kama miezi mitatu hivi nimetumia kila dawa, lakini haikusaidia. Nilichoma sindano kila dawa hospitali kule kule Kiteto, lakini Haikusaidia.
haikusaidia.
Ndio baadaye mamangu akashauri tuje Dodoma. Tulikuja Dodoma siku ya Jumatano.
Mlikuja kwa ajili ya nini?
Tulikuja hospitali.
Ah, mlikuja kwa ajili ya hospitali. Hospitali kubwa za Dodoma. Maana Kiteto imeshindikana hospitali zote.
Ndiyo. Tukaja hospitali pale Makole. Tulikuwa na mama mdogo wangu mwenyeji hapa Dodoma.
Sawa.
Akatupeleka pale hospitali. Tukapata huduma, nikaambiwa nipime corona. Nikachukuliwa vipimo vya corona, nikaambiwa nipigwe na x-ray ya kifua. Wakachukua vile vipimo, nikaambiwa corona sina. Madaktari walipotoa majibu. Na x-ray walivyonipiga wakasema kifua hakina shida yoyote. Tukaambiwa, mama akasema hivi, kwa hiyo mnatushauri nini? Wakasema sisi tunawashauri muende mkaonane na madaktari bingwa. Akasema natakiwa muende Benjamin Mkapa au General.
Benjamin Mkapa au General. Sawa.
Akasema mkaonane na madaktari bingwa wa vifua. Tukasema sawa. Lakini mama mdogo wangu njiani akashauri akasema hivi, tuende tukaonane na mtumishi. Tukaje, ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa siku ya ibada. Kwa hiyo tukaja hapa tukakuta mpo kwenye ibada. Baadaye mtumishi ukaita watu wa kuokoka.
Ah, siku ya Jumatano.
Ndiyo.
Tukaita watu wa kuokoka.
Ndiyo.
Na wewe ukafanyaje?
Nikaja hapa mbele. Nikaombea, ukatongoza sala ya toba. Ukatuombea pale. Nikarudi, nilikuwa nakuoa moja kwa moja. Lakini pale nilipopata maombi, baada ya kumaliza ibada, wakati tunatoka, ile hali ilibadilika, nilikuwa sikohoi tena.
Ukawa ukohoi tena.
Ndiyo.
Ulikuja ulikuwa unakohoa mfululizo.
Ndiyo.
Baada ya kufika hapa Jumatano ukasikiliza neno, ukatoka kwa ajili ya wokovu, ukapokea wokovu.
Ndiyo.
Ukaombewa.
Ndiyo.
Baada ya kutoka nje Kikohozi kikakata.
nilikuwa sikohoi. Ndiyo.
Hebu chapie Yesu makofi mazuri. Hapo ambao hujaokoka, hujampokea Yesu, unasubiri nini? Wahi haraka sana umpokee Yesu. Yesu abadilishe maisha yako. Chapia Yesu makofi mazuri. Umekuja na nani kwani leo?
Nimekuja na mama mdogo na wifi yangu.
Mama mdogo na wifi anaweza akasimama. Mama mdogo anaweza akasimama kama yuko hapo. Hebu kimbia hapa mbele kidogo, kimbia hapa mbele kidogo. Njoo. Kimbia kidogo, kimbia, kimbia, mwai. Baada ya hapo tena?
Baada ya hapo tukaja siku ya Alhamisi.
Alhamisi tena.
Ndiyo. Tukaonana na mtumishi wewe hapo. Tukapata tena maombi. Tukanunua maji ukaombea. Nikanywa. Tukarudi tena nyumbani.
Ndiyo.
Baada ya hapo sikukohoa tena.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka sasa.
Ndiyo.
Hujakohoa tena. Umepona kabisa. Hebu chapia Yesu makofi mengi hapo ulipo. Kuja na sasa hivi mnamwonaje ndugu yenu, mtoto wenu?
Amepona kabisa.
Amepona kabisa. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Yuko bingwa wa mabingwa, ni Yesu Kristo. Daktari bingwa magonjwa yote ni Yesu Kristo. Ukishakutana naye ugonjwa umeondoka, shida imeondoka. Chapia Yesu makofi. Yote anayefanya ni Yesu.